Sasa moyo wako ni kama moyo wangu, ninatamani ukapatikane moyo ambao utabeba Mungu, upatikane moyo ambao utabeba utukufu wa Bwana. Emakataya, the hearts that shall be carriers of the power of God. Rabataya Ramasakata Reketela, upatikane watu wanaochukia dhambi, wanaokataa dhambi, wale ambao wameamua nitasimamia Mungu. Oh my God, si mtu aombe. Oh my God, maombi ya toba ndiyo yanayoponya watu, maombi ya toba ndiyo yanayofungua watu, maombi ya toba ndiyo yanayoponya watu katika jina la Yesu. Oh my God. Ah. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, E Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. E Mungu, hey. Uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. Hey. Unijaribu matakarabobo E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. Sijui kama ndani yako ipo njia inayoleta majuto. Kuna njia unaweza kuregret ya kwamba singefanya hii, singeenda pale nilikokwenda, singesema kile nilichokisema, singetenda kile nilichokitenda. Si Bwana ajaribu moyo wako, ayajue mawazo yako. Wakati mwingine unawaza vitu ambavyo haungeziwaza kabisa. Oh my God, si Bwana achunguze. Ay. Oh. Ay. E Mungu, E Mungu, E Mungu, E Mungu, E Mungu.
Want to pray with you in the name of Jesus. Nataka tusimame kwa miguu yako nikuombee. Oh. Anapokuja Mungu hakuji kwa watu wote. Anakuja kwa wale ambao wana mioyo ambazo zimejiandaa, zimejitayarisha. Sijui vile ambavyo umefanyia moyo wako preparation. Na ninataka nikuhimize, every time you come to church, make sure you prepare your heart to have an experience with God. Don't just come to church ni kama tu kawaida, nitaenda kanisani. Prepare, work on the state of your heart so that ukitoka kanisani moyo wako hata mwenyewe ujihisi, mwenyewe una feel ya kwamba I have had that an experience with God. It begins with how you prepare. Don't take any service kukua kawaida, because hapa tukwangi na ibada za kawaida. We always have unique services. I was saying tutamaliza mapema. Oh my God. Kama kuna mahali wanatamani kukua mimi ni kukaa katika uwepo wa Mungu. Environment kama hii mimi naweza kukaa tu, hata sisikiangi njaa, hata sionangi stress, hata sionangi shida yoyote. I can just be here. I can just be here. Just because I want to release you people to go home, but I can just be here. I feel there are people here that have been released, but I don't know who that person is. I don't know who they are, but I feel in my spirit. Kuna watu wale watumishi wa Mungu wameitwa hapa, lakini anga zao zilikuwa zimekauka. Wengine ni waimbaji, wengine ni waombezi, lakini anga zimekauka. Ni kwa sababu ya vitu ambavyo walifanya. So wanashindwa ni nini kinawakula, lakini kuna vitu walifanya na wanaishi nazo tu. Imefanya anga yako imekauka, hata unapojaribu kutumika katika ile area ambayo Mungu amekuita, unapata hauwezi kupata upenyo. Kuna watu ninaona wameregeshewa vitu vyao katika nyumba hii. Si kwa vituko, Mungu akikusamehe anaregesha tu, anaregesha vitu. Kuna watu amani yao imerudi, kuna watu breakthrough zao zimerudi katika nyumba hii. I just want to pray with you in the name of Jesus Christ. May God restore you. May God restore your family. May God restore your job, your breakthroughs. I say, may God restore everything that was devoured by the forces that are as a result of sin. In the name of Jesus Christ, by the anointing on this altar and by the anointing upon my life, I pray for you wherever you are, that may every demon that was released in your life to cause affliction, to torment you, Arakatabaseka, as a result of sin, may it leave your life in the name of Jesus. May you be released today. May the blood of Jesus Christ wipe away every sin, every trespass, every transgression, and every iniquity from your life. May every man and every woman that is represented in this house be sanctified today by the power that is in the blood of Jesus Christ, the Lamb of God that was slain even before the foundations of the world. Ukatakaswe na hii damu, ukasafishwe kwa hii damu, ukafanywe upya katika nia na katika roho, katika maisha, katika kila sehemu ya maisha yako, na damu ya Yesu ikakutakase, na damu ya Yesu ikakusafishe, na damu ya Yesu ikakuoshe katika jina la Yesu Kristo. Ufunguliwe kutoka kwa magereza yote uliowekwa ndani kwa sababu ya dhambi. Inasema hivi maandiko ya kwamba sababu iliyofanya madhabahu ya Balaamu na Balaki haikuwapiga wana wa Israeli ni kwa sababu dhambi haikupatikana.
Katika maisha yao. Ninasema mapigo ya aina yoyote na kila madhabahu ya uovu iliyopata nafasi katika maisha yako kukupiga na kuoperate katika maisha yako kwa sababu ya dhambi, hiyo madhabahu ikavunjike na ikaharibiwe katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoinuliwa kiovu na kikapata kazi kwa maisha yako in any area of your life kwa sababu ya dhambi ambayo ulikuwa hujatubu, leo hivi zikatolewe, zikang'olewe na mizizi katika jina la Yesu. Kanisa litakaswe, wake na waume walio ndani ya nyumba hii wakatakaswe, wakaponywe, ndoa zikaponywe, biashara zikaponywe, kazi zikaponywe, magonjwa yakaondolewe katika jina la Yesu. Kila mbegu ambayo ni ya kishetani katika sehemu yoyote ya maisha yako, mchana wa leo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za msalaba, ninasema ya kwamba ukaponywe leo hivi, ukafunguliwe kutoka kwa kila minyororo, kutoka kwa kila uteka, ukafunguliwe, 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 ukafunguliwe. Madhabahu ya mwovu ikakose nguvu, kila sauti ya kigeni inayonena katika maisha yako na ikanyamazishwe katika jina la Yesu, zikanyamazishwe. Pokea amani, pokea amani, pokea ushindi, pokea kibali, pokea baraka, pokea uponyaji. Nasema pokea, pokea kibali cha Mungu. Waliofungwa anga zao, anga zikafunguliwe, anga zifunguliwe, watumishi wafunguliwe, waombezi wafunguliwe, waimbaji wafunguliwe, biashara zifunguliwe, wasio na kazi wapokee kazi zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, asante, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, tukufu na sifa ni zako. Asante Mungu kwa watoto wako. Inua mikono yako everybody. Just lift up your hands. Shukuru Mungu kwa sababu ya kile amefanya katika maisha yako. Kwa dakika moja shukuru tu Bwana. Nahisi kuna mtu ameachiliwa. Kuna mtu ambao roho ya utumwa imemtoka. Kuna mtu ambaye roho ya kurudi nyuma, umezunguka mahali pamoja siku nyingi, umezunguka mahali pamoja, unatamani kufanya vitu, lakini kila miradi ambayo unaweka mkono wako haisongi, unashinda ukizunguka mko mahali pamoja. Inasema kwa jina la Yesu, inua mikono yako uanze kushukuru Mungu kwa sababu roho ya kuendelea imeachiliwa kwa anga yako, roho ya kusonga hatua, roho ya kupiga hatua katika maisha. Kuna ndoa zinafunganishwa pamoja tena. Oh my God, my God, my God. Kuna watu wanaunganishwa na wachumba wao waliokuwa wameachana, wamevurugwa, rakata ya baganda. Kuna magonjwa yanaondolewa katika system ya mtu, rabashata kabaganda mazeta. Kuna biashara ya mtu inapona. Natuma neno la uzima kwa biashara, neno la uzima, neno la uzima. Roho Mungu anakufufua kutoka kwenye matope ambao ulikuwa umezikwa ndani. Naona spirit ya Mungu inakuokota hapo, mtu anatumwa kukusaidia, kuna msaada unakuja. Rakatabaseketeria. Kuna watu wanafufuliwa, vipawa zilikuwa zimemezwa, zimezamwa, zimeenda. Oh my God, inua mikono, anza kushukuru Bwana kwa sababu kisirani uliokuwa umeizoea kwa boma yako, kisirani inaondolewa. Ninaona kisirani kwa boma inakutafuta hata wakati umelala, inakutafuta hata wakati umenyamaza, inakutafuta hata wakati utake, inakutafuta mahali umeenda. Inaona neema ya Bwana imeshuka katika nyumba hii. Kuna mama sakata ya maganda, boma la mtu linapona tena, jamii ya mtu inapona na watoto wa mtu wanapona katika nyumba hii. Oh my God, my God. Holy Spirit, we thank you. Holy Spirit, we bless you. Holy Spirit, we lift you. Holy Spirit, we exalt you. Holy Spirit, you are God. We are here for you. We lift your name. We worship you. We worship you. We worship you. We thank you even for the miracles, for the wonders of God. You are reviving even the intercessors. You are reviving even the intercessors. You are reviving, oh God, the music ministers. You are reviving, oh God, the instrumentalists. You are reviving, oh God, the teachers Of the world. You are reviving even evangelists. You are reviving the preachers of God. You are reviving miracle workers, deliverance ministers. Oh my God, you are raising even prophets in the house. Rakataya bakaye, lebababosa kataya. Ametenda, ametenda. Inamuona ametenda, inamuona ametenda Bwana. Baba yangu ametenda, baba yangu amehudumia mtu, baba yangu ametenda. Anga limefunguliwa, anga liko wazi, anga limekukubali. Kuna mtu amekubalika na mbingu, anga likukubali, anga likukubali. Na neno la mwaka huu lifanye kazi kwa maisha yako kuanzia siku ya leo. Neno la kibali lifanye kazi kwako. Anointing of favor rest upon you. Tembea na kibali, tembea na kibali, tembea na kibali. Nasema ukubalike kila unakokwenda, chochote unachokifanya, roho ya kibali isije ikakuacha katika masomo yako, roho ya kibali isije ikakuacha. Inasema watapigana nawe, lakini hawatakuangusha, hawatakuweza, mtu wa Mungu, because the power of God. Ratakatarebosela. Yandadadadadado yakataya. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Jesus. You are mighty. You are mighty. You are, you are, you are Lord. You are God. I thank you, Father. Asante Mungu. Wewe ni mwaminifu. Bwana, uwatendee. Pasiwepo kila jamii wala kila familia wala yeyote ambaye amewakilishwa ndani ya nyumba hii atakayetoka vile alivyokuja. Naomba wahudumie, vinywa vyao viimbe nyimbo za ushindi, nyimbo za sifa, kwa sababu ya yale umewatendea. Washikilie kwa mkono wako, wajaze vinywa vyao na ushuhuda, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante, umetenda, na neema na mafuta iliyo katika nyumba hii iguze kila mmoja, nira zikatike, madhabahu yaanguke ya uovu katika jina la Yesu. Asante kwa ushuhuda, asante kwa ushindi, asante kwa uponyaji, asante kwa ukombozi. Utukufu na sifa ni zako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, mtu aseme amen. Bwana abariki sana. May God bless you. May God bless you. Watoto wakuja hapa niwabariki napomaliza ibada.